Wimbo ambayo inasema kazi ya askofu, lakini sio askofu yeye mwenyewe, kwa watumishi wote. Bwana asifiwe. Wewe na mimi ambaye tunamwamini Yesu Kristo, recommandation yetu ni kwenda ulimwenguni pote, yaani mashauri yetu sote.
Haleluya! Jamani, eske kuna furaha?
Amen.
Waimbaji wametuimbia nyimbo vizuri sana, Mungu awabariki.
Singers have gave us good songs. May God bless you.
Hapana, sijasikia mwimbaji anasema amen.
I have not heard a singer say amen.
Tunasema waimbaji mnatuimbia wimbo ambazo ziko vizuri sana.
We are saying singers good songs. They are so good.
Mungu wa Israeli awabariki.
May God bless you.
Lakini pia mmetupunja, mmecheza peke yenu, mnaimba peke yenu, lakini tulikuwa pamoja na nyinyi.
We have danced alone. We have sung alone.
Lakini tunatafuta kuita hapa kikundi hiki ambacho kinahusika na sifa na maabudu.
But we are together with you. We are going to call the team of praise and worship. Praise and worship team.
Tunawasihi pande mahali hapa.
You come here.
Pia shemasi atatusaidia jambo moja.
The usher will help us with one thing.
Kuna ndugu zetu ambao wako nje, na wao ni vijana wetu fulani hivi.
Those people who are out, they are also you.
Ninajua pamoja na hekima yenu tuletee wale vijana mahali hapa, kitakuwa kinapendeza Mungu na jamaa zao.
You should bring them inside. It will help God and their family.
Tunasema wale wanaohusika na sifa na maabudu,
Those who the praise and worship team, with the love of God, you should come up here.
kwa upendo wa Kristo wangesimama wapande mahali hapa. Kama Mungu anakupa kibali cha kipindi fulani, jaribu kukikamata na furaha.
If God gave you that grace, hold it with joy.
Ukipanda na udhaifu, utaimba vitu vya udhaifu.
If you hold it just like that, you also sing loud.
Kuwa na furaha ukijua mimi natafuta kumtumikia Mungu wangu.
Amen.
Kabla tujaendelea, tuna sigara yetu kusomea kwa Kiingereza na msomaji mwingine atasomea kwa Kiswahili.
Before continuing, we are going to read.
Tutasoma Psalm 50 tupate kumsifu Mungu na kumwabudu.
We are going to read in Psalms 150.
Kwa hiyo na mhubiri evangelist anaweza kupanda hapa, evangelist Patrick anaweza kupanda mahali hapa ili apate kuomba Mungu. Tunataka tuende hivi. Ukimaliza kusoma wa Kiswahili anasoma, mhubiri wetu anatuombea Mungu na mengine anaendelea. Karibu dada, tusomee.
Yeah, we are going to read in the book of Psalms 150, chapter 1. It says, "Praise the Lord. Praise God in his sanctuary. Praise him in the firmament of his power."
Amen.
Chapter 2. Praise him for his mighty acts. Praise him according to his excellent greatness.
Simama tuombe, tusome na tunasimama. Simama mahali ulipo.
Praise him with the sound of trumpet.
Ehe.
Praise him with the psaltery and harp.
Amen.
Amen.
Simama mahali ulipo.
Stand
50 mstari wa kwanza na ule wa sita. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Msifu Bwana, msifu Mungu katika pahali patakatifu, msifu katika anga la uwezo wake, msifu kwa matendo yake makubwa, msifu kwa kadiri ya wingi wa ukubwa wake, msifu kwa sauti ya baragumu, msifu kwa kinanda na kinubi, msifu kwa matari na kucheza, msifu kwa nzenze na filimbi, msifu kwa matoazi yaliayo, msifu kwa matoazi yaliayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Ni neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakualika wewe ni mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu usiyeshindwa, usiyebadilika. Kipindi hiki tunakikabidhi mikononi mwako, maana tangu tulipoanza ibada umekuwa pamoja nasi, umetuvika nguvu, neema na ushirika wa Roho Mtakatifu umekuwa pamoja nasi. Tunakuonesha kipindi hiki Bwana ni kipindi ambapo shetani afurahie, lakini katika uweza wa msalaba, neema ya Golgotha ambayo iliyotuokoa, inabidi tukurudishie sifa na shukrani, tukikuchezea, tukikusifu, na jua na nyota na mwezi vikishimama, na sisi tukishangilia, tukifukuza hewa chafuko, tukiharibu mamlaka ya shetani, tukialika Roho Mtakatifu apate kuongoza watakaosimamia kipindi ya sifa na mabudu, watakaoshika mapendo, watakaoimba, watakaporuka wajikute kuwa wamefika kwenye kisima cha Betsaida, wapate kurudia wakishuhudia Mungu wa Samaria, wakishangilia, wakishangilia mbingu mpya, wakishangilia ushindi. Mnamo jina la Yesu Kristo, amen.
Nataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapochemuka, lakini wakati ninapopita mtu mwingine anashuka mbele yangu. Yule Yesu akamwambia, simama, uchukue kitanda chako utembee. Na mara moja yule mtu alipata kuwa mzima, akachukua kitanda chake akatembea. Siku ile
Birika la Betsaida.
Ne bakiyita oluzzi lwa Betisayida.
Sasa hapo kulikuwa kunazunguka vipofu, viwete, watu ambao wanapooza, watu ambao hawajiwezi,
Kati awo waali weetooloddwa abantu abalwadde, abantu abateesobola,
na wote walikuwa wanapata uponyaji pale.
era bonna baalinga bafuna okuwonyezebwa.
Wa kwanza alikuwa anaingia kwenye kisima.
Eyasooka ng'oyingira mu kidiba ekyo.
Ninapotazama hapa nakutana ya kwamba
We ntunuulira wano neesanga nti
wa kwanza alikuwa anaingia anatoka na uponyaji.
eyasooka ng'oyingira n'avaamu n'okuwonyezebwa,
Wanasubiri sasa tena wakati malaika atakuja, njoo mwingine ataingia katika kisima.
ne baddamu balinde malayika w'anaddamu awo omulala alyoke ayingire mu ago amazzi.
Ninapotazama mahali pale, mimi nakuta ya kwamba kumbe Mungu ni wa processes.
We ntunuulira ekyo ekifo, nkisanga nti Katonda wa process.
Hawezi kuambia Mungu afanye kitu chenye hayatia mpango.
Tosobola kugamba Mukama akole ekintu kye yatatadde mu process.
Yaani wagonjwa wote wangeingia mule
Abalwadde bonna bandiyingidde omwo
na wanaanza kunawa na wanapona, lakini kwa sababu Mungu ni wa processes, anaanza kwa mmoja mmoja.
ne batandika okunaaba era ne bawona. Naye lwakuba Katonda wa process, yagenda ku omu.
Maana Mungu akikuinua, jua ya kwamba walio nyuma yako nao watainuliwa.
Kubanga Mukama wakusitula, manye nti abali emabega wo nabo basitulibwa.
Ndio maana ukiinuliwa wa kwanza, usishikamate wa yulu sana, kwa sababu Mungu ni wa processes.
Ky'oba olaba osituka nga gwakulembedde, teweefuula waggulu nnyo, kubanga Mukama wa process.
Ambia mwenzako Mungu ni wa processes.
Gamba munno Mukama wa mitendera.
Anamtoa mtu chini, anampandisha mpaka unasimama.
Aggya omuntu wansi n'amuleeta n'amuyimiriza.
Unapoangalia wanawake, wakati tunazaa, mtoto hawezi kuikala na anatambala na anatembea ile ile siku na anaanza kuongea, kwa sababu Mungu ni wa processes.
W'otunuulira abawala we bazaalira, omwana tasobola kutuula n'ayambula n'atambula ng'olwo olunaku n'atandika n'okwogera. Engeri nti Katonda wa process,
Anaanza kwa miaka ya chini mpaka anapanda na kwa
atandikira ku myaka emitono mpaka wagenda
Na wale wagonjwa wa kwanza alipokuwa anapona, anatoka anaenda.
Era abo abalwadde eyasooka nga we yawona n'avaawo n'atambula n'agenda.
Sasa ndio kusema ya kwamba unapopata leo unatokaka, mwingine anaingia.
Awo kitegeeza nti w'ofuna leero ovaawo omulala n'addamu.
Ambia mwenzako siku ya leo, na mie mimi nataka kuingia, kwa sababu leo umetoka na mie naingia.
Nange njagala nnyingire, leero ovuddewo, nange njagala yingire, kubanga
Acha nikwambie ya kwamba Mungu anarudilia kila wakati, kila wakati, kila wakati.
Mukama ajja kuddiza mu buli kiseera.
Kuna mtu ananisikia?
Waliwo omuntu owulira?
Sasa
Kati
Yesu alipokuja
Yesu we yajja
akamkuta ule mgonjwa
n'asanga oyo omulwadde
analala kwenye kisima.
yeebase ku luzzi.
Wengine wanamtangulia wanaenda,
Abalala bamukulembera ne bagenda,
wengine walitangulia wakapona wakatoka.
abalala bamukulembedde ne bawona ne bavaawo.
Malaika anakuja, wa kwanza anapona anaenda, wa pili na vile na vile, mpaka alivumilia pale.
Malayika n'ajja asooka n'agenda owokubiri paka we yagumiikiriza awo.
Biblia inasema Yesu alikuja kumkuta mu miaka 38.
Bayibuli egamba nti Yesu yamusanga ku myaka 38.
Ninapochunguza na kutana mgonjwa alivumilia.
Bwe neesanga nti omulwadde
Wewe shida kidogo mpaka unakimbia na kanisa, acha niende kule watanisaidia.
ekizibu ekitono paka n'odduka n'ekkanisa, kangende eri bajja kunnyamba.
Mungu anaweza kukusaidia wakati wowote anaona unavumilia.
Mukama asobola okukuyamba mu kiseera kyonna ng'ogumiikiriza.
Alipochunga ile miaka yote,
Bwe yalinda egyo emyaka gyonna
anapokuwa pale
nga wali awo,
wote wanaenda, anabaki.
bonna ne bagenda, ye n'asigala.
Yesu akamkuta pale, na ilikuwa siku ya Sabato.
Yesu n'amusangawo awo, era lwali lunaku lwa era jjukira nti
Na kumbuka ya kwamba Wayahudi wakati wa siku kubwa ya karamu yao, hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kufanya chochote,
Abayuda ku lunaku lwabwe teri muntu yakkirizibwanga kukola kintu kyonna.
lakini Yesu yeye alikuja kwa ile wakati,
Naye Yesu ye yajjiramu ekyo ekiseera,
maana yeye hana mpaka.
kubanga ye talina
Akikukutana
Haleluya.
Amen.
Lamsha ule dada, ule dada ule.
Zukusa sister.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauna mtu namna gani na ulifika hapa?
Tolina muntu mu ngeri ki watuuse wano?
Angejiletaka peke yake.
Kitegeeza weereese wekka.
Maji ingechemkaka naingia na naenda.
Singa gaatokuta n'ayingira.
Lakini iko saa walimletaka wakamweka pale, lakini wakati waliona hakupona mbio, wakamutoka wakamwacha.
Kirabika abantu baamuleeta ne bamuteekawo awo. Bwe baamulaba nti ne bamulekawo ne bagenda.
Mara mingi walikuachaka, wakakutoka wakakuacha peke yako, hawataki kujua mpaka leo, na uko hapa washaka kuacha, na unajua ya kwamba washaka kuacha, lakini mwanaume Yesu wakati amekutanana na wewe, wewe hautaingia maji, lakini utatoka unatembea bila kufanya prosesi za mingi mingi.
Mu biseera bingi bakulekanga ne bakuleka ne bakuleka wekka, era tebaagala kumanya era oli wano baakuleka, era okimanyi nti nno baakuleka. Naye omusajja Yesu bw'anaatuuka tojja naye bw'ojjukirawo nga tokola.
Na Yesu aliposikia anamwambia ya kwamba sina mtu wa kunitia bekabu wakati maji yanapochemuka, Yesu akaelewa, kumbe huyu anahitaji usaidizi.
Era Yesu bwe yawulira nga bamugamba sirina muntu asobola okunnyamba amazzi nga gatabuse, Yesu n'ategeera nti ono yeetaaga obuyambi.
Watu wengi wako hapa juu ya kupenda uone kama uko wa nguvu, uko na matatizo, lakini hautaki kushare na wenzako wapate kukuombea.
Bantu bangi bali wano engeri nti baagala babone olina ebizibu naye toyagala gabana banno basobole okukusabira.
Unalala njala na jirani iko na chakula.
Osula otya enjala nga munno alina emmere?
Ujua jirani nao washageuka.
Lwakuba ne baneiba nabo baakyuka.
Omwami tupe nasi kupatie.
Kisingako n'abisuula nga tabikuwadde.
Haleluya.
Amen.
Mwenye hapana afanye hivi.
Atagaba wanika omukono.
Oh, sifu Bwana. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Oh, sifu Bwana. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Oh, Santo Lama. Santo Lama. Santo Lama. Santo Lama. Oh, hallelujah. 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 Mungu akupatie mtu.
Mukama akuwe omuntu.
Mungu akupe mtu.
Mukama akuwe omuntu.
Mungu akupe mtu.
Mukama akuwe omuntu.
Wanadamu ni wanafiki.
Abantu bannaffe
Unaweza kuishi nao miaka na mingi sana, lakini kumbe macheko yote
osobola okubeera nabo emyaka mingi nnyo, naye kumbe okusekerwa kwonna si kwe kusekerera.
haiko ndio kuchekea. Mwimbaji anasema ya kwamba aseme walipomtazama akafikiria yuko pamoja nao, lakini alipoangalia tena akakuta haiko wa kwao, wote wanakimbia.
Omuyimbi agamba nti we baamwetegereza n'alowooza nti ali wamu nabo, naye bwe yaddamu okulengera n'asanga nga tali waabwe, nga bonna badduse.
Sasa huyu mtu akasema sina mtu.
Kati ono omuntu n'agamba,
Yesu akajua kwamba ni kweli huyu mtu angekuwa na wenzao wangemsaidia, angekuwa wanamtupa na mpaka hivi kama haukuwake hapa.
Yesu n'akimanya nti kituufu ono omuntu singa abadde alina banne, singa bamukasuka, singa kati tobeerawo wano.
Wengine hapa
Abalala wano eno,
washaka kufa ovyo, bandugu washaka waacha wakawakataka,
abantu wano eno abooluganda baabalekawo ne babeegaana, ab'emikwano ne baleka.
marafiki waliwakatala. Uko unatembea unajiuliza fulani
Otambula ne weebuuza
mpaka unamuita na kuambia kama iko busy, na simu inapita hata ikamata.
n'omuyita n'akugamba nti ali bize, essimu n'eyita nga tagikwata.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulifikiri uko na watu, lakini magumu unayopitia uko unajiuliza nani yuko kwenye upande wangu?
Walowooza nti olina abantu, naye ebizibu by'oyitamu weebuuza ani ali ku ludda lwange?
Biblia inasema ya kwamba Mungu akiwa kwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu?
Bayibuli Mukama wabeera ku sayidi yo, ani agenda okubeera waggulu?
Kumbe acha nikwambie, acha wakuache.
Kakugambe baleke bakulekere. Penda Mungu. Yagala Katonda.
Yesu alipojua kama hana mtu,
Bwe yategeera nti talina muntu,
Mwambia wewe hautaingia maji.
N'amugamba, genda tojja yingiramu.
Hatutachunga malaika akuye achemshe maji.
Tetujja linda malayika ajje kuwulya
Atakaye niona ameona malaika, atakaye niona amepata uponyaji, atakaye niona ugonjwa umepona.
Alabye aba alaba malayika, anandaba aba afunye okuwonyezebwa, anandaba aba awonye.
Chukua kitanda chako utembee.
Funa ekitanda ky'otambule.
Mara moja yule mgonjwa akachukua kitanda akatembea akaenda.
Era mu kiseera kye kimu oyo omulwadde n'afuna ekitanda n'atambula n'agenda.
Na Yesu akamwambia usiambie mtu hata chochote, jitembelea uende.
Era Yesu n'amugamba, tambula ogende.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mgonjwa akapata uponyaji pale pale.
Amen. Era omulwadde n'afuna okuwonyezebwa mu kiseera kye kimu.
Wakati nakuangalia hapa, najua ya kwamba kumbe magumu unayo, Yesu Bwana hiyo anaweza kuiondoa.
Kati wenkutunuulira wano eno, kumbe ebizibu by'olina Yesu asobola okubikuggyawo.
Shida unazo, Yesu atakutosha pale pale kwenye uko.
Amanya g'olina, Yesu asobola okuggyawo ebizibu.
Mawazo uko nayo mingi, unatembea mpaka unataka anguka barabarani, Yesu ndo atakuokoa na ile magumu.
Ebirowoozo by'olina n'otambula n'otambula n'ogwa. Yesu asobola okuwonya n'ebyo.
Mwanadamu anaweza kusaidia, lakini anachoka.
Abantu basobola okuyamba naye basobola okukoowa.
Lakini prosesi za Yesu haulizake yeye mwenyewe.
Naye emitendera gya Katonda tabuuza ye kennyini.
Wakati alikupatia ndoa hakuuliza mtu, wakati alikupatia mke hakuulizaga mtu, wakati alikufanya kiongozi hakuuliza mtu, wakati alikupatia watoto hakuuliza mtu.
Bwe yawa teyabuuza muntu, bwe yakuwa omukazi teyabuuza muntu, bwe yakufuula omukulembeze teyabuuza muntu, bwe yakuwa abaana teyabuuza muntu.
Ndio maana mpendwa, acha nikwambie, ukimpokea Kristo akikutanana na wewe, magumu yote yataisha kwa jina la Yesu.
Olaba omwagalwa, njagala nkugambe, wofuna bw'ofuna Kristo n'akutuukako, ebizibu byonna mu linnya lya Yesu Kristo.
Pepea Bwana.
Wuubira Mukama engalo.
Wangapi ulikuwa nao walishakuacha?
Bameka be wali nabo nga baakuleka?
Wangapi uliwaziaka leo walishakutoka?
Bameka be walowooza leero baakwerekereza?
Cha kushangaza, wakati yule mgonjwa alipona,
Ekyewuunyisa, omulwadde bwe yawona
kakamata kitanda chake akaenda.
n'afuna ekitanda kye n'agenda.
Mafarisayo wakaanza kumuuliza,
Abafalisaayo ne batandika omubuuza,
nani mwenyewe amekuponyesha?
ani akuwonyezza?
Siku ya Sabato nani amekuponyesha?
Ku lunaku lwa Sabbato ani akuwonyezza?
Angalia, mtu
Omuntu
anajidanganya ni siku ya Sabato ya kumtukuza Mungu, lakini anacomplain kwa nini mtu anaweza kupona siku ya Sabato.
yeebuuza ku lunaku lwa Sabbato naye n'acomplaininga omuntu awona atya ku lunaku lwa Sabbato?
Sasa utajiuliza, kuna wengi ambao wako Wafarisayo hapa, wakati mahubiri inapita, yeye anaona kama mhubiri anachelewa, kama kwa vile ni Mfarisayo.
Kati ne weebuuza, bangi wano eno Abafalisaayo bwe bamala okubuulira, ye aba alaba nti omubuulizi ali mu kulwawo, oyo
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninaomba wapate nafasi mahali
Kyetaagisa bafune ekifo,
kwa sababu Yakobo alijua pamoja na mtu wake, kule tunaenda tuko na mtu.
kubanga Yakobo yamanya nti wamu n'abantu eyo gye tugenda tulinayo omuntu.
Na wewe uko hapa Uganda,
Naawe oli wano e Uganda,
wao ambao unanipata mtandaoni mahali kwenye uko,
gwangoberera ku social media wonna w'oli,
kuko mtu mwenye alikuletaka, kuko mtu mwenye alikusaidiaka, kuko mtu mwenye alikuombeaka, kuko mtu mwenye alikufundishaka kazi, kuko mtu mwenye alikutendeaka wema.
waliwo omuntu eyakuleeta, waliwo omuntu eyakuyamba, waliwo omuntu eyakusabira, waliwo omuntu eyakuyigiriza omulimu, waliwo omuntu eyakolera ebirungi, era mu ekyo ekiseera omubeera n'oyo omuntu, naye leero oli kuzannya naye.
Na ile wakati unakuwa na yule mtu, lakini leo unacheza naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwenye anaweza kuinuliwa bila kupata mtu wa kumwelekeza.
Tewali asobola tasobodde
Na katika wokovu hawezi kuamini Kristo bila kuwa na mtu wa kufundisha habari za Kristo.
era mu bulokozi tosobola kukkiriza Yesu nga tofunye muntu akuyigiriza bigambo bya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wenye hawana watu wanakufa mbio juu hawana wa kuwasaidia.
Tobola abatalina bantu bafa mangu kubanga tebalina babayamba.
Haleluya. Na Farisayo akaanza kujiuliza uliza na kusema huyu ni nini?
Abafalisaayo ne batandika okwebuuza,
Wakati Yesu sasa anakuja mhekalu, anakutanana na ule bwana naye anacheza.
kati Yesu ye kennyini ajja mu yeekaalu n'asanga oyo omusajja ali mu kuzina.
Yesu anamwambia
Yesu n'amugamba,
usifanye dhambi tena,
toddamu kukola kibi,
kenye kimekupata
ekikufunyeeko
kisikupate zaidi.
tekiddamu kutuukako.
Napoona hapa ninakutana, kumbe dhambi inamletaka mtu, inamtia kwenye hawezi jitosha.
Nesanga nti ekibi kireeta omuntu okumuteeka wansi.
Maisha ya dhambi kumbe inaweza kukuweka kwenye kisima miaka 38.
Gusobola okuteeka emyaka 38.
Ukijitia mzambi maisha yako inaweza
Mjakazi wa Mungu
Tulina omuweereza wa Mukama
ambaye aliomba wimbo
eyasabye oluyimba,
anaweza kusimama
asobola okuyimirira.
pamoja na gisi tunasimama,
Ng'akyayimirira,
tunasima shemasi kutilia vitunga tupate kumtolea Mungu.
nsaba ushers okutuwa ebibbo tusobole okuwaayo.
Tunasema hivi, yule ambaye aliandika
Oyo eyawandiise
ya kwamba ataimba anaweza kusimama, itakuwa jambo ya mzuri.
ajja kuyimba, asobola okuyimirira, kijja kuba kirungi.
Kama haiko mwepesi, hata tumuite dada yetu Tumsifu.
Bw'aba taliiwo, tuyite Sister Tumsifu.
Unanimanke sana. Kwa hiyo neema utakuja utuimbie
Weebuzizza olwekyo ekisa ojja kujja otuyimbire
pamoja, yuko naimba na tuko tunamtolea Mungu.
ng'ayimba nga wetuweerayo Mukama.
Ndakusihi mjakazi wa Mungu na mtumishi wa Mungu na mtoto wa Mungu,
Omwana wa Katonda,
kugusa ndani ya mfuko wako, kuanza kuandaa sadaka yako.
kwata ku kiri mu nsawo nga bw'otegeka ekiweebwayo kyo.
Tunasihi watilie vitunga mahali hapa.
Batuteerewo ebibbo.
Tuna vitunga vitatu.
Tulina ebibbo bisatu.
Kitunga cha katikati ni kitunga cha shukrani.
Ekya wakati kya kwebaza,
Wewe ambaye ulienda safari ukarudi, itakuwa mzuri mtolee Mungu.
bwe yagenze mu ngendo n'okomawo, kijja kirungi omuweeyo.
Uligonjwa kichwa, lakini Mungu akakuponya,
Nga tolina kintu Mukama n'akuwonya, kijja ba kirungi.
itakuwa jambo mzuri. Kitunga hiki kinasogelea hii bafle, tatiamo sadaka zetu za kawaida,
Kino ekibbo ekiri ku mabbali kiweebwayo eky'obulijjo.
na kitunga hiki kimesogelea hii kamera yetu, tutatia ndani sadaka za wajane na mayatima,
Ekisembayo eno ku kamera tujja kuwaayo sadaka ya orphans.
sawa vile Biblia inavyosema, agusaye mjane amegusa mboni la jicho la Mungu.
Nga Bayibuli bw'egamba, akwata ku aba akutte ku liiso lya Katonda.
Na wewe utie sadaka lako mule na Mungu akuonekanie.
Naawe teekayo, Mukama ajja kukuyamba.
Amina.
Amiina.
Hatuna haja ya kurudi nyuma tena, sababu yale tumeshinda ndiyo mengi kuliko yale tunayoyaishi sasa. Mwenzangu, songa mbele, hakuna haja ya kurudi nyuma tena, sababu yale tumeshinda ndiyo mengi kuliko yale tunayoyaishi sasa. Mwenzangu, songa mbele. Mtumishi ulipoitwa na Mungu, kuanza huduma haikuwa rahisi. Ulilala njaa ukatembea kwa miguu, lakini haukurudi nyuma. Ulihubiri sokoni na kwa magari, watu waliona hauna vicha, wakakudharau wakukejeli. Mbona ukurudi? Leo Mungu amekuinua, unaitwa kubarikiwa. Mataifa yote tunangojea yako. Amesema, hakuna haja ya kurudi nyuma tena, sababu yale tumeshinda ndiyo mengi kuliko yale tunayoyaishi sasa. Mwenzangu, songa. Hatuna haja tena ya kurudi nyuma tena, sababu yale tumeshinda ndiyo mengi kuliko yale tunayoyaishi sasa. Mwenzangu, songa mbele. Hatuna haja Zao. Yehova wa mbingu uwakumbuke na kuwasaidia. Kila aliyeweza kujinyang'anya umsaidie Bwana. Naombea kazi, sadaka itakayopanda pia uibariki. Naombea na hawa wote hawakuweza kutia sababu maisha iko magumu, labda alitazama hakupata cha kutolea. Naombea kwa siku nyingine wakujapo nao wabariki ili wapate cha kutolea. Naombea sadaka za shukrani, sadaka zote ambazo zinazohitajika kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru Mungu ambaye ametufikisha muda kama na hii,
Twebaza Katonda atutuusizza wano.
na ndiyo maana tunakuja na tangazo kubwa ya kuwatangazia Yesu Kristo ni Bwana.
Tuba tuzze n'ekirango kinene ekigamba Yesu ye Katonda.
Namna ibada ya watoto ilitembea.
Engeri service y'abaana gye yatambuddemu.
Mhubiri alikuwa, mwongozi alikuwa Espoir Mugaruka,
Omukulembeze abadde Espoir Mugaruka.
watoto wakahubiriwa na mwalimu Sage Kayumba.
Omubuulizi abadde Sage Kayumba.
Next Sunday kwa watoto itatumika hivi.
Next Sunday nga bwe tujja okukola.
Mwongozi atakuwa Espoir Mugaruka,
Omukulembeze ajja beera Espoir,
watoto wanahubiriwa na Barikiwa Daniel.
n'omubuulizi ajja kubeera Barikiwa.
Ibada ya watu wote itatembea hivi.
Service y'abantu bonna yatambudde bweti.
Mwongozi wa ibada hii alikuwa Pastor Patriarch Mulenga,
Omukulembeze abadde Pastor Patriarch.
mhubiri alikuwa mchungaji wa mahali Joseph Maboko Imani.
Omubuulizi abadde Senior Pastor.
Tulisoma ndani ya kitabu ya Yohana 5:5 mpaka 9.
Twasomye mu John 5:5-9.
Tukasoma neno ambayo inasema,
Ekigambo kibadde kigamba nti
natamani nipate mtu.
neetaaga okufuna omuntu.
Ndani ya hema la Bwana tumeingia namna hivi.
Twayingidde bwe tuti.
Tumekusanyika wa baba, tumekusanyika wa mama, wasichana na wavulana
Bataata wamu ne bamaama, basisters ne babrothers wamu n'abaana.
na watoto. Tukabarikiwa na wageni wanne.
Tufuna n'abagenyi bana.
Sote pamoja tumeingia saa karati, tushangilie.
Ffenna wamu tubadde 140, engalo z'amaanyi.
Namna matoleo ilitembea bado hawajahesabu,
Engeri offerings we zatambudde.
lakini tuko na tangazo zingine za kanisa.
Bakyabala naye tulina ebirango ebirala.
Tunatangazia wababa wote wa kanisa
Tugamba bataata bonna ab'ekkanisa
ya kwamba siku ya tatu
nti ku Lwokusatu
ya kwamba le 30 ya mwezi hii
nga 30 omwezi guno
tutakuwa na maombi hapa kanisani
tujja ba n'okwegayirira wano mu kkanisa.
kwa kuweza kulala tuko tunaomba juu ya kazi ya Mungu.
Tujja suula nga tusaba ku lw'omulimu.
Kwa hiyo siku hiyo mwongozi atakuwa ni Bahati Fadi
Olwo lunaku omukulembeze ajja beera Bahati,
na mwalimu wa kwanza atakuwa Ari Msangiza,
n'omubuulizi asooka ajja beera Lusangiza,
mwalimu wa pili atakuwa Abarikiwe Daniel,
owokubiri ajja beera